Hello wanafunzi, hamjambo? Niwakaribishe ndani ya Nkwabi Academy Challenge Show. Siku ya leo tupo na washiriki ambapo kwa majina wa kwanza anaitwa James Winston, namba 2 anaitwa Matilda Petro na namba 3 anaitwa Jalalu Jamali, na kila mshiriki hapa ana jaji wake kama msaidizi. Wapo wasaidizi wetu hapa. Wa kwanza huyu hapa ni msaidizi wa nani? Wa nani? Wa Jalalu. Huyu ni msaidizi wa James, lakini huyu pia ni msaidizi wa nani jamani? Matilda. Sasa bila kupoteza muda, naomba nisome maelekezo ya jumla ya mashindano yetu. Maelekezo ya jumla, maswali yote yataulizwa kwa Kiingereza na majibu yatatolewa kwa Kiingereza pia. Kila raundi ina sheria zake. Hivyo naomba mnisikilize washiriki na wanafunzi kwa ujumla. Maelezo ya raundi 1. Utajibu yes au no tu bila maelezo. Hiyo ni raundi 1. Utatumia boksi lililoandikwa yes au no kujibu, na hili boksi lipo ndani ya bahasha zenu. Kwa hiyo unaweza ukafungua bahasha hapo, utaona kuna boksi limeandikwa yes au no. Ukijibu vizuri point zinaongezeka, ukikosea unapoteza point. Yapo maswali matano, na maswali hayo ukifungua humo kwenye bahasha utaona kuna makaratasi ya round 1 na round 2, na pia maelezo haya yapo juu ya hizo karatasi, unaweza ukawa unapitia. Sasa tuanze na maswali ya round 1. Kumbuka round 1, swali la mtu atakayepata swali vizuri ana pointi 10. Kwa hiyo maswali yote matano ana pointi 50. Sawa? Haya, tuanze. Naomba uchukue karatasi yako na pia boksi lako mkono wa kushoto kama inawezekana. Inawezekana, alafu maswali yako yapitie haraka haraka. Nimewapa nafasi ya kupitia. Kama mpo tayari, nianze kusoma maswali. Washiriki tupo tayari? Tunawasubiri washiriki muwe tayari, tuanze. Tumeona maswali. Maswali ni haya hapa. Maswali ni haya hapa. Maswali ya round 1, maswali ya round 1 tunayaona. Si ndio hivyo? Kwa sasa hapa ningewashauri hii mweke kulia, kulia ili sawa. Basi tuanze. Naanza na swali namba 1. Jaji muwe tayari. Nasoma kwa niaba ya wanaonisikiliza. Number 1. All metals are magnetic. Naomba jibu. Kama ni yes au no, nyosha box lako tuone jibu. Haya, tushushe. Question number 2. Ice has low density than water. Ice has lower density than water. Naomba jibu. Nyosha mkono, nyosha box lako hilo. Asante, shusha. Swali namba 3 inasema increasing temperature always increases pressure in a gas. Naomba jibu. Nyosha box lako. Shusha. Swali namba 4. Pressure increases when force increases, keeping area constant. Narudia, pressure increases when force increases, keeping area constant. Naomba jibu washiriki. Shusha. Swali namba 5. Light bends when it passes from air to water. Naomba kurudia. Light bends when it passes from air to water. Washiriki naomba jibu hapo. Shusha. Asante kwa ushiriki raundi 1. Twende na raundi 2. Raundi 2 naomba nisome maelekezo ya raundi 2. Inasema hivi. Raundi 2 jina lake linasema Nkwabi Academy Betting. Maelezo yake yanasema Utajibu kwa ufafanuzi kwa lugha ya Kiingereza. Jibu sahihi na maelezo sahihi yatakupa pointi zaidi. Ukitoa mfano wa maisha ya kila siku utapata bonus zaidi. Yapo maswali mawili, naomba kurudia. Hapa tutakuwa na maswali mawili. Kila swali ukitoa mfano utapata bonus zaidi. Na pointi zake zinasema hivi. Round 2 point, kila swali lina point 20. Bonus point lina point 5 pale utakapotoa maelezo mazuri na mfano. Sawa jamani? Kwa hiyo jumla tutakuwa na pointi 50 kukamilisha pointi 100. Sawa? Haya. Washiriki, maswali nimeyapitia. Kwa hiyo box la yes and no tuweke juu ya meza, halina kazi tena. Haya. Twende. Washiriki, tupo tayari? Tupo tayari? Haya. Question number 1. Explain why an inflated balloon bursts if heated too much. Narudia. Explain why an inflated balloon bursts if heated too much. Kwa hiyo washiriki, naomba nianze na mmoja atoe jibu lake kwa ufupi sana, na kama atapenda atoe mfano kwa sababu atapata bonasi. Kwa hiyo tuanze na James. Maswali wanayo. Swali linasema hivi, explain why an inflated balloon bursts if heated too much. Let's go, my friend.
Yes, thank you. The answer is an inflated balloon bursts if heated too much, because when it is heated too much, the molecules expand. That's why it bursts.
Thank you. Twende kwa mshiriki namba 2.
Okay, thank you. An inflated balloon bursts if heated too much because if an inflated balloon heated too much, the heat is increased.
Okay, thank you. Twende mshiriki namba 3.
Thank you. When inflated balloon is heated too much, the molecules inside gain kinetic energy, which causes it to burst more.
Thank you. Ila ni swali namba 1. Swali namba 2. Nisikilizeni wote. What happens to pressure in a liquid when depth increases? Naomba kurudia kwa niaba ya wote. What happens to pressure in a liquid when depth increases? Tuanze Jalali, tuanze. Mshiriki namba 3, tupe jibu lako.
The pressure, when a depth increases of a liquid, the pressure even it will be greater.
Asante.
The pressure when depth increases, also the pressure increases. Also the pressure increases because in liquid, pressure in liquid depends on depth.
Asante.
Thank you. When depth increase, even pressure increase, simply because when we increase pressure, it means pressure depends in liquid, and if we see at different instruments that found in the water have high pressure downward than upward. Thank you.
Thank you. Jamani, hayo ni maswali yetu kwa raundi 1 na raundi 2. Tuwapigie makofi. Haya. Sasa ni wakati wa kutoa majibu ambayo ni sahihi. Raundi 1 jibu ilikuwa ni ambao raundi 1 swali la kwanza jibu ilikuwa ni no. Kwa majaji, kazi kwenu mfanye upembuzi huo. Lilikuwa ni no, kwamba sio metal zote ni magnetic. Zipo ambazo ni magnetic kama iron, cobalt na nickel, lakini sio zote magnetic. Swali la pili jibu lilikuwa ni yes. Ni yes. Swali la tatu jibu lilikuwa ni no. Jibu lilikuwa ni no. Swali la nne jibu lilikuwa ni yes.
Kwamba pressure inapo increase, force pia ina increase kama area ni constant. Jibu la swali la tano, jibu lilikuwa ni yes. Naenda round 2, nasoma kwa haraka haraka majibu. Round 2, swali lilikuwa nasema explain why an inflated balloon bursts if heated too much. Jibu hapa ilikuwa ni due to expansion. Expansion kwamba joto linapokuwa linaongezeka manake inapelekea ili baluni kupasuka kwa sababu ya molecules za ndani zinakuwa zinatembea kwa kasi zaidi, hivyo pressure ya ndani ya baluni inakuwa inaongezeka kadri kiasi kwamba baluni ina burst. Sawa? Haya, swala la pili nilikuwa nasema what happened to pressure in a liquid when the depth increases. Hapa jibu ni kwamba pressure huongezeka kadri depth inapokuwa inaongezeka pia. Sawa? Kwa hiyo pressure when it is increases also depth inakuwa ina increase. Sawa? Kwa sababu ya uzito wa maji juu yake na ongezeka. Hizo zilikuwa raundi zetu mbili na hayo ndo majibu. Kwa hiyo ni wakati wa kunywa maji, washiriki wetu mpate maji, na wakati huu huu majaji naomba mtupe nani mshindi. Ni wakati wa majaji tuambie wakwako ana pointi ngapi?
Kwa kwangu alikuwa ni Jalalu Jamali ambaye round 1 majibu yalikuwa ni yes or no. Swali la kwanza amejibu no ambaye amepatia akapata maksi 10. Swali la pili akajibu no ambalo amekosea, kwa hiyo hakuweza kupata maksi. Swali la tatu ameweka yes ambaye amekosea kuweza kupata maksi. Swali la nne akataja yes ambayo ni maksi 10. Swali la tano akajibu yes na pia ambayo ni maksi 10. Kwa hiyo raundi ya kwanza amepata maksi 30. Raundi ya pili, swali la kwanza amejibu kwamba the molecules in the balloon expands because it will increase energy which can lead to that balloon to burst. That's why inflated balloon bursts if heated too much, ambapo hapo hakuweza kutoa mfano ikawa ni maksi 20. When the depth increases and the pressure will increase because pressure depends on depth, ambapo pia kuweza kutoa mfano akapata maksi 20. Asante.
Jumla
Maana jumla raundi ya kwanza alipata maksi 30, raundi ya pili akapata maksi 20, jumla ni maksi, raundi ya kwanza maksi 30, raundi ya pili maksi 20, ambapo jumla ni maksi 40.
raundi ya pili ni max 20, nimekaa vizuri sawa?
Alafu raundi ya kwanza unapata maksi 30, jumla ni maksi 70.
Ndiyo, tena kwa mwingine haraka haraka tuokoe muda.
Kwa upande wangu swali la kwanza aliyejibu ambaye ni James amejibu no, kwa hiyo amepata pointi 10 kwenye swali la kwanza. Swali la pili amejibu yes na penyewe amepatia, amepata pointi 10 swali la pili. Swali la tatu amejibu yes akakosa, ambaye hajapata point. Swali la nne alijibu yes akapata pointi 10. Swali la tano alijibu yes akapata pointi 10. Jumla ya pointi alizopata raundi ya kwanza ni pointi 40. Raundi 2 alijibu kwamba when its temperature gets too much, a balloon bursts due to its molecular of moving with high speed. Ili swali kwa mjibu wa maelezo aliyoitoa amepata, lakini kwa bahati mbaya hakutoa mifano, kwa hiyo amepata pointi 20. Swali la pili alijibu kwamba when depth increase even pressure increase. Kwa hiyo swali la pili na yenyewe amepata, lakini hakutoa mifano, amepata pointi 20.
Jumla ngapi?
Jumla max alizopata amepata max 80.
Asante, twende mshiriki namba 3, jaji.
Kwa upande wangu mimi hapa ambaye alikuwa Mektilda, Swali la kwanza alisema no, ambapo amepata marks 10. Swali la pili ilikuwa ni yes, ambapo alipata marks 10. Swali la tatu alijibu yes baada ya no. Swali la nne ilikuwa ni yes, amepata marks 10. Swali la tano ilikuwa ni yes, amepata marks 10. Jumla ya marks zake kwenye raundi ya kwanza ni 40. Raundi ya pili ambapo alijibu an inflated balloon if heated too much can cause to burst because the very heat can cause to burst, ambapo maelezo yake amepata lakini hakutoa mifano, kwa amepata marks 20. Swali la pili ambayo amejibu kwamba when depth increase even pressure will increase because pressure depends on the depth. Na ile amepata lakini hakutolea mifano, kwa hiyo amepata marks 20. Jumla ya marks zake ni 80.
80, jumla
ya marks zake zote raundi ya kwanza na ya pili 80.
ni ngapi? 80. Jamani, tuwapigie makofi majaji. Sasa nani mshindi? Eh? Washindi? Washindi ni wawili, nani na nani? James na Matilda. Jamani, asante. Sasa zawadi tulioiandaa hapa ni zawadi ambayo tuliandaa ya mtu mmoja, sawa? Sasa tuelewane, tumkabidhi nani au tuache tuwapa siku nyingine? Tuwape wote, alafu watagawaneje? Yeah? Watafanyaje? Watagawaneje? Eh? Sasa basi sawa. Zawadi ambayo tulikuwa tumeiandaa ya mshindi wa kwanza ni daftari la msomi. Jaji wa kwanza hapo ampe zawadi mshindi wa kwanza, ainuke jaji hapo ampe mshindi. Changamka jaji, inuka.
Ila tuna washindi wawili hapo.
Sawa. Sasa wewe mshindi mwingine tutampa kanunue, au sio jamani? Hakuna namna. Basi mimi nakupa hii. Kawagawanye washindi wote wawili ambao wameshinda.
Nakuja hapo.
Wapelekee. Hata hongera ndugu yangu.
Hongera ndugu yangu. Ni mgawani. Asante kwa kushiriki.
Makofi jamani. Asante. Sasa huyu ambaye hajashinda tumpe nafasi nyingine kwenye kipindi kinachofuata. Nawapenda sana, tuifuatilie Nkwabi Academy kwenye vipindi vyetu vyote, na hiki ni kipindi chetu kizuri. Kwa hiyo mimi nawapa mkono wa kuagana au ni tano. Haya, asante. Na majaji pia niwape tano. Na nyinyi pia niwape tano. Ambaye nitampata huko, wewe ni mara mbili, unataka mara mbili. Haya, bye bye wanangu, nawapenda. Sawa? Haya. Na nyinyi pia mnataka zawadi? Mtawapa zawadi. Haya, asante.